Hapa, lakini swala la fashion huwezi kulikwepa, na ndio maana BIG Fuse na Fuse Gang bwana, kwenye majambo yake tuna hii kipengele ya fashion kwa sababu fashion ndo kila kitu sasa hivi yani.
Yeah. Fashion sasa hivi it's like jinsi ambavyo technology hivyo ilivyo, then fashion pia inakuja kwenye hiyo era.
Yes, kwenye hiyo L, you're right. Sema kuna kitu kibaya ambacho baadhi ya wana kwenye fashion kama wanatuharibia. Mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa tunapiga story hapa na meneja kutoka Vunja Bei, tukamwambia kwamba Dodoma tumekubaliana, yani swala la kupendeza ni swala la kawaida, ni utamaduni wetu. Mzee, hii ni makao makuu ya nchi na serikali.
Yeah.
Kama unakuja kuja alafu swala la fashion kama unalichukulia poa bro, unaweza ukashangaa zile hi, zile salamu kidogo kama zinapungua kwako, kwa sababu watu yani tuanzie hapo.
Yeah. Zinapungua. Alafu ana mtu anakuchukulia poa.
Unajua ukiwa umaridadi ufiche umaskini. Mimi ni moja ya watu ambao naweza nikanyosha mkono kabisa nikasema kabisa ni kuna sehemu nilifika fuana kama wakanichukulia kama da, huyu jamaa mbona kama da. Lakini kweli kwamba ukinigusa mfukoni kweli vibunda nilikuwa hata sina.
Au na.
Lakini maisha yakaendelea. Sasa leo kwenye Fashion bana, Tino D pamoja na wewe ambao unanisikiliza, nataka tugusie mchongo ambao unafanya vizuri sana sasa hivi na hasa kwenye hizi boyfriend jeans, lakini hao watoto wa kiume wanaita jeje au ndo mnasemaje?
Kwa Kiswahili I think it's yeah.
Hivyo hivyo.
Tukae hapo.
Tukae hapo. Bana, changamoto mbaya sana ambayo binafsi nasema sijui ni nini, labda ndio hiyo teknolojia, lakini utatusaidia pia fashion, mtu wa fashion upo hapa Latino D, ni kwamba sasa hivi watu wanavaa sana, hasa sisi wanaume pia tunavaa sana hizi suruali pana hizi jeje na nini zinatembea, lakini kitu kibaya ambacho kinatokea, baadhi ya washikaji zetu wanavaa hizi nguo ila wanashindwa kujua ipi ni anatakiwa avae mwanamke na ipi avae mwanaume.
Tukae hapo. Yeah. Mwanaume
Yaani hiyo ni changamoto ambayo mimi nimekutana nayo jana Latino, na nilibaki kama mdomo wazi. Nikasema walikuwa washikaji wanne, wote wamekula jeje.
do.
Lakini nikasema inawezekana huyu mwana alikuwa na akili nzuri kabisa kwamba wanangu si wamevaa, ngoja na mimi nikatafute nivae.
Eh.
Ila sasa kwenye kwenda kutafuta, kiukweli ni kwamba yani vile vimfuko vya nyuma vile viko juu kabisa. Yaani kabisa mwana huyu kama anabembea.
Unaona kabisa huyu kapuyanga, yani like
Sijui unanielewa, lakini jeje lenyewe limetulia chini, lina malogologo nini, yani fresh, yani mwana katupia.
limetulia. Okay.
Nikasema hili nitaliweka mezani kwa sababu ni fashion. Oh, watu wanavaa sasa hivi, watu wanakuambia tunavaa AC, watu wanataka hewa hiyo inapita na mambo mengine. It's okay.
Yeah.
Lakini hiyo AC ni kwa ajili yako wewe wa kiume.
Mi nadhani kwenye fashion it's a complicated place ambayo pia uelewa wa namna ambavyo mwenyewe unaochukulia, like unajua, I think we know Pharrell Williams.
Yes.
Pharrell Williams yuko Louis V, Louis Vuitton.
Yes.
Ni moja kati ya vijana ambao wamepiga sana male ma fashion yale yanaitwa Bootcut jeans, na hata Super Bowl ambayo ilifanyika Orleans, Louisiana, Kendrick Lamar alivaa, ilikuwa inaitwa Celine Bootcut Jeans.
Yes. Alivaa hiyo, yeah.
Hasa zile zina code, yani zile we got some codes ambazo zina represent kwamba this is a flare. Zile collectively zinaitwa kick flares. Ndio maana yake flare, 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 kwa sababu zina chini kama zinaachia, so we call them flares.
Yeah. Zinaachia, yes.
Lakini kuna categories. Kwa mfano hiyo Celine Bootcut Jeans ndo ile ambayo alivaa Kendrick Lamar.
Kwenye mama.
Ile iko chini ya duka ambalo linaitwa Amiri. I think mmekutana na hii
Yes, Amiri, kuna t-shirt pia. Yes.
wale jamaa Kendrick Lamar aliamua kuingia nao, na the good news ni kwamba ni slogans za zamani, fashions za zamani, lakini ambazo zimekuja sasa.
Yes. Zimerudi tena.
Kuna aina moja, kuna tofauti hapa, we complicate kwa sababu kuna unisex, alafu kuna za wanawake, alafu kuna za wanaume. Yani kuna za wanaume, kuna unisex, alafu kuna Marekani it's okay kwa sababu hopefully we know Marekani jinsi walivyo.
Za wanawake.
Kwa hiyo the unisex anaweza akavaa yoyote.
Okay.
Kuna wanawake ambao wanavaa bootcut jeans ambao ni za kiume na za kiume moja kwa moja, lakini kuna wanawake wengi ambao wanavaa the unisex, alafu kuna wanaume wengi pia ambao wanavaa unisex, kwa maana zile ambao si ya kiume si ya kike.
Za kiume moja kwa moja, yes. Yes. Wala sio ya kike. Sasa hao waliobaki sasa.
Lakini bootcut jeans pia ipo ambayo ni ya kike. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukazijua?
Na mimi hapo ndo shughuli hapo.
Sasa hapo sasa hiyo siwezi nikakufundisha, yani siwezi nikakwambia hii kuna aina ya codes ambazo utaona kabisa this is kwa sababu bootcut jeans ambayo alivaa Kendrick Lamar, bootcut jeans, selling bootcut jeans ya miaka hii ambayo ilikuwa revolutionized baada ya miaka 2000 au 99, kipindi kile wanavaa back then, nadhani mlikuwa mnaziona flares.
Tino. Yes. Ndio la noma.
Yes, sasa hivi zilizo na vifuko vidogo ni za kike,
Twende taratibu tena hapo, twende taratibu hapo. Unajua machinga mzigo unaning'inia pale, zipo pale. Inawezekana washikaji wengi sana wanakwenda kuchukua.
Na
Akifika kwa mfano brother yangu labda ametoka zake sehemu yoyote kule, nini hasa akizingatie kwamba hii itakuwa hii ya kiume au hii ni unisex?
Okay. Selling Booker T jeans sasa hivi bahati nzuri ni kwamba zina format tu ambayo inaonekana kwa sababu zinatofautiana pia zip. The left side and the right side. Zip zinatofautiana Booker T jeans, na mifuko pia inatofautiana.
Okay.
Mifuko ya kike inajulikana, hata aina ya hips ambazo okay, zote ziko kwenye format moja.
Kuna fundi Hasani hapo, mtu kalichukua lake huko kalenda kalinyosha limekaa sawa.
Sasa ndani mwanzoni nikukwambia kuna uelewa wa sisi wa Tanzania kuweza kujua ni ipi ni ipi, kwa sababu tuko hivi. Sio kwamba wengi kutokea Tanzania wamemwona Kendrick Lamar au wamefuatilia ni duka gani au ni zipi inabidi wavae. Na inawezekana ikawa hata hiyo Celine Booker T jeans hawajui ni nini.
Bana.
Inawezekana hata Kick Flares hawajui ni nini. Wamezoea kitu inaitwa jeje ambayo labda wamemwona local artist kutokea Tanzania amevaa. Let's say amemwona Diamond Platnumz.
Tafadhali kidogo tusitobie local artist.
Okay. Kitu ambacho nilikuwa najaribu kuzungumza is like inawezekana Diamond Platnumz mwenyewe hajui ni aina ya Booker T jeans ipi inabidi ivaliwe.
Yes. Is that true?
Hana huo uelewa. Unajua kuna mastaa ambao, kuna mastaa wengi ni limbukeni Tanzania, hawana elimu.
Diamond anaweza kawa hajui. Diamond, tunamtaja Diamond kama mtu ambaye ana team, anao watu wa fashion.
Listen, listen, listen to me. Asilimia ya wasanii wengi Tanzania hawajaenda shule. Wanakuwa maarufu and then wanasomea Kiingereza, sio shule. We need knowledge. If you know knowledge, utaendelea kusoma vitu ambavyo vinahusu uelewa.
Uelewa.
Inawezekana asilimia 97% ya wasanii kutokea Tanzania hawajui ni nguo gani za kiume inabidi wavae. Wamemwona Pharrell Williams.
Twende taratibu hapo kidogo, Latino. Wewe ulipata bahati ya kuona wakati Jeje inatoka ile kuanzia track yenyewe, lakini mavazi ya Jeje na ikaitwa Jeje, si ndio? Ile aliyovaa Diamond ni ipi? Ni ya kike ya kiume?
Sijajua kwa sababu sijaigusa ile nguo. Nimeiona tu kwenye video.
Wewe unavyoitazama ikoje?
Ndio maana yake nikasema
Kwa sababu inawezekana hawa ambao tunawazungumzia leo tunawapa huu ujumbe, hawa waliitazama na wenyewe kama ambavyo wewe umeitazama.
Ndio maana yake nikakupa question mark. Mimi baada ya kuiona baadhi ya makampuni na big star celebrities kutokea nje wanaitumia, nilienda kwenye sehemu nika Google ilivyo zinavyotakiwa kuwa.
Yeah.
Ndio maana yake ninakwambia kuna female, kuna unisex and for men's. Kwa nini nimejua hivyo? Nimeenda kuzisoma. Watu wamekuwa wamemuona Pharrell Williams ameivaa. Watu wamemuona anybody kutokea nje ameivaa. Yeye hatataka kujua, hajui chochote. Kwanza ataenda wapi kuitazama inaitwaje? You don't know the blogs ambazo zinatumika. Sasa hivi you can read and see what is going on. Mtu anataka kama ile, anakwenda huko, alafu bahati mbaya either tuseme huko matching unakotuambia kule hakuna mtu ambaye atakwambia kwamba hii ni ya kike na ya kiume.
Yeah. Imekutosha hiyo.
Inakutosha, you either it whatever, kwamba it's fashion.
Yes.
You don't know anything. Narudia tena, asilimia 99 ya wasanii kutokea Tanzania wanazozivaa ni za kike.
Yes. Tufanyaje sasa kwa mimi ambaye natoka sasa hivi nataka nikanunue zangu jeje?
Huwezi ukafundishwa brother.
No. Na ndo faida ya fashion, kwa sababu tunawapa watu mwelekeo wa kule kile ambacho kipo. Nini huyu akifanya akifika kwenye haya maduka?
Fashion styles zipo nyingi, blogs za fashion styles za kutoka nje. Wasanii wana hizi lab, wana hizi fashions ambazo kwa mfano kuna hizo Louis V ambazo tunazungumza, kuna Gucci. Gucci pia wana hizo flares.
Yes.
Unaenda unasoma ni aina gani, format gani. Bahati mbaya zinazokuja nyingi haijulikani ya kiume ya kike. Sasa utamwambia mtu ambaye hajui hata plus ni nini, hataki hata kusoma, yeye anataka kujua Diamond kafanya nini, Diamond kafanya nini. Utamwambia nini mtu huyo?
Sawa bana, mimi nataka ni conclude kwenye huu mchongo bana. Tino D Daslam ametufungulia kisomi zaidi na issue ni moja tu, tuache tabia za kukurupuka.
Exactly.
Yani inawezekana wewe umeiona labda kavaa mtu fulani, lakini jifunze pia kupita. Sasa hivi unajua kuna urahisi sana. Chochote unachokitaka ukiingia tu kukisoma unapata taarifa zake.
Unapata taarifa.
Kwa hiyo ili iwe angalizo, inawezekana jana nilimuona mimi mwana amepiga lile, lakini najaribu kutazama kabisa naona la kike ni mmoja. Inawezekana wako watu wengi sana ambaye wanavaa hizi nguo hawajui kwamba hii ni ya kike, ya kiume au ni unisex. So tujifunze tu kusoma ili maisha mengine yawe poa.
Yeah.
Kwenye fashion sisi tumegusa kwamba hizo zipo mtaani. So kama wewe unayo, anza kujiuliza vipi hiyo.
Ya nani au kama ya nani? Fashion kidonge. Acha tutufurahi.